Guys, watu wangu wa nguvu, nawapenda. Na if you want to listen this, it's okay. If you don't want, just go. Because sijakuja hapa kupembeleza watu and I'm not happy at all. Reason be it, watu wanakuja kwa social media wana advice. Wacheni kutuma pesa Kenya, wacheni kutumia watu wenyu pesa, wacheni kutumia mabwana zenyu pesa. Kama mzazi wako mtrust, acha kutuma pesa. Alafu unaenda kwa YouTube napata mtu 3 years amehustle here in Saudi. 3 good years manzi amejikakamua. Akamaliza contract ya 2 years, akachapa kazi ya akaongeza 1 year ndio amalize project ako nayo Kenya. I felt for this girl. I cried nikiwatch hiyo show. Because why? Miaka 3 aliachia mzee wake mtoto 1 year. Niambie kama ni fair. Akaachia mtoto 1 year na bwanake. Alafu akakuja huku. So alikuwa anatuma kuzo yake, please enda uniangalilie mtoto yako aje, enda uniangalie. Huyu dem alienda kuangalia mtoto akaenda akaangalia mpaka bwana. Ndio huyo ameoleka. What the fuck? Mtu ni cousin yako. Kwani watu hamnaga utu? Unaolewa na cousin ya mtu surely? Na unajua msichana ako Saudi. Alafu kuharibu maneno wanapeleka mtoto ushago. Walichukua mtoi wakampeleka Gishagi, wakabaki wa enjoy life. Let me tell you, karma is real. Iko real kwa hii maisha. Alafu kitu kingine, huyo dem akamwambia yeye tufungue biashara ya Wine and Spirit, akatuma hiyo pesa wafungue Wine and Spirit na wakafungua. Thank God walifungua. Sasa wanakaaga kwa nyumba, wanunua TV kubwa, Netflix, watch movie. Sijui ama wameajiri mtu hapo. Sasa leo walipatikana. Kuna hii Patikana show ndio nilionea huko. Unajua mtu anaenda na mtu anatokelezea. Walienda wakapata kwa nyumba. Mtu yeye alipelekwa home. Please, kindly, kama unasikizaga, kama uko na masikio usikie. I'm not the only person anafanya video hapa kwa advice watu. Wacheni kutumia mabwana zenyu pesa. Huyo mzee alikuzalisha akakutuma hapa uhustle. Kwani wewe ni wazimu ama wewe ni mjinga? Si ni mtoto wake, si asaidie? Si hata alichukua mtoto upeleke kwa mamako. Alafu to top it up, hata unaweza sema okay, nitakuwa nikituma 5000 za upbringing ya mtoi. Hizo zingine malizana nazo. Wewe unakuja hapa zote unamwagilia, zote unamtumia. What do men? Kwani nyinyi hamjui wanaume ni nini? Hamjui wanaume ni nini nyinyi? So kindly, kama unanisikiza, wacha kutumia watu pesa. Wacha kutumia bwana wako pesa. Wacha kusema ananipenda. Kama anakupenda, haungekuja Saudi Arabia, ungekaa Kenya, yeye atoke, akuje huku Saudi akuwe driver, na wewe ukae kwa nyumba akutumiage pesa. So hata kusema mzee wangu ananipenda, nimeoleka, hiyo nonsense sipendi. Mtu ako Saudi akikuja kuniambia nimeolewa, mzee wangu ndiye niliacha na watoto. Kwa nini hakukuja kuhustle wewe ubaki kwa nyumba uangalie watoto na yeye ndio mama ya watoto? So guys, try to save hizo pesa zenyu. Wacheni kutumia watu pesa. Inaniudhi manzi, inaniudhi, ina.